Jina mimi naitwa Faidhu Hussein Nyoni, mimi ni afisa kilimo kutoka halmashauri ya wilaya ya Mkinga. Tuko hapa kwenye maonyesho ya kanda mashariki yanafanyika Morogoro, kama ni miongoni mwa wilaya tunayoshiriki katika maonyesho haya. Sisi kama wilaya ya Mkinga tumekuja kuonyesha bidhaa zinatoka katika sekta tofauti tofauti. Sekta kwanza, bidhaa zinatoka katika sekta ya kilimo na mbinu za kilimo zinazofanyika katika mazingira ya Mkinga. Vile vile tumeleta bidhaa kutoka upande wa baharini na teknolojia ambayo inafanyika katika upande huo, pamoja na teknolojia za upande wa mifugo na namna ya ufugaji unaofanyika katika wilaya ya Mkinga. Katika maonyesho haya sisi tumekuja timu za wataalamu, wakulima, wavuvi na wajasiriamali. Lengo la kuja na timu hizi kwanza ni kuja kuleta bidhaa zinazozalishwa Mkinga na mbinu zinazotumika katika uzalishaji ili kuweza kuzitangaza bidhaa hizo katika kuweza kutengenezea masoko, lakini vile vile watu hawa, makundi haya yamekuja kujifunza teknolojia mpya ambayo wenzao wanafanya wao kama wao Mkinga hawafanyi. Kwa kupitia maonyesho haya sisi kama wilaya ya Mkinga tunaonyesha bidhaa au mazao ya kimkakati na mazao ya chakula. Mazao ya kimkakati ambayo kwetu wilaya ya Mkinga tunalima ni mazao ya zao la mkonge, korosho na mazao ya viungo, sana zao la karafuu. Na mazao ya chakula ambayo tunayalima ni mazao ya mahindi, choroko, mihogo, ndizi, kunde na mazao mengine ya chakula. Haya mazao ya chakula lengo ni kusaidia kuinua usalama wa chakula katika jamii. Lakini katika mazao ya kibiashara lengo kuu ni kumtengenezea mwananchi kipato cha kujenga katika maisha yake na vile vile kujitengenezea mapato la halmashauri. Kupitia zao la mkonge mfano, ndani ya halmashauri tunakusanya uzalishaji wake tunaenda kwenye tani 300 mpaka 400, zaidi ya 400, na inatupelekea kukusanya ushuru mwingi ambao kwa msimu wa mwaka jana tumeweza kukusanya zaidi ya milioni 150 kwenye kupitia ushuru wa zao la mkonge. Lakini vile vile kwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kwenye zao la korosho tumeweza katika msimu huu wa mwaka huu tumeweza kukusanya zaidi ya milioni 22. Na katika zao la karafuu tumeweza kukusanya msimu uliopita mwaka jana tumeweza kukusanya zaidi ya milioni 25. Kwamba hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba tukiongezeka nguvu katika mazao haya tunaweza kukusanya ushuru zaidi ya huo na tukumjengea kumwezesha mkulima au mwananchi kujiongezea kipato zaidi kupitia mazao hayo. Lakini vile vile sisi kama wilaya ya Mkinga tuna sekta ya ufugaji ambao kuna wafugaji wanafuga mifugo yao, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo, kuku ambayo inasaidia kuinua kipato chao. Na katika mfumo wa ufugaji tuna mfumo wa ufugaji wa ndani na mfumo wa ufugaji wa nje. Katika mfumo wa ufugaji wa ndani tunaruhusu mifugo haitoki nje, ambayo inasaidia kupunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kwa kupitia mfumo huu sisi wakulima wa wafugaji tumewatengenezea mfumo wa kuzalisha malisho pastures, ambayo zinawasaidia wao kulisha mifugo yao, ambao wanakuwa na uhakika wa chakula kupitia mifugo yao. Hii imekuwa mbinu bora na wafugaji wametoka kuifurahia kwa sababu hawatumii muda mwingi kwenda kufanya malisho mifugo yao. Kwamba hiyo ni moja ya teknolojia ambayo tumeileta hapa ya malisho na mifugo ambayo tunaifuga wilaya ya Mkinga. Lakini vile kuna sekta, katika sekta ya uvuvi wilaya ya Mkinga tuna eneo, kuna jamii ambayo inajikita katika shughuli za uvuvi ambao wanajihusisha katika uhifadhi wa mazingira ya bahari na viumbe vya bahari, lakini wanajihusisha na shughuli ya uvuvi, lakini wanajihusisha vile vile na katika uchakataji wa mnyororo wa thamani mazao ya uvuvi. Katika mazao ya uvuvi ambao wanahusika katika uchakataji wa thamani ni mfano zao la mwani. Zao la mwani kuna vikundi vya wakulima ambavyo vinasaidiwa na wana serikali kupitia mikopo ya 10%, lakini kuna wadau ambao tunashirikiana nao katika kuwajengea wananchi uwezo wa kiuchumi kupitia zao la mwani, ambapo wakulima wa mwani wanazalisha mwani yao, baadaye wanaanza kuichakata, wanatengeneza unga wa mwani, juisi ya mwani, wanatengeneza sabuni ya mwani na mafuta ya mwani. Hii yote wao wananchi wanaweza kuuza na kuweza kujipatia kipato. Lakini vile vile katika upande wa samaki, licha ya kuvua na kuuza samaki wakiwa wabichi au wakavu, lakini vile vile tunafikia hatua sasa hivi wilaya ya Mkinga kupitia vikundi tulivyokuwa navyo, kuna kikundi kinazalisha unga wa samaki na unga wa dagaa ambao wanaongezea thamani. Baada hii inamaanisha nini? Kwamba tunaelekeza nguvu katika kuimarisha lishe za jamii ili kuweza kuona jamii yetu inaondokana na tatizo la utapiamlo. Kwa mfano, watoto wadogo wengi wanashindwa kuwapa samaki kwa sababu wakihofia wakiwapa samaki wenye miba wanaweza ikawakwama. Lakini sasa tumetoka upande huo, tunazalisha unga wa samaki ambao wana vikundi wanachakata wale samaki, wanasaga, wanatengeneza unga ambao unatumika kama katika lishe za watoto wajawazito na wazee na kujipatia madini tofauti tofauti ambayo yanasaidia kujenga miili yao na kuweka kutengeneza afua za lishe. Na vile vile kupitia unga wa samaki wanatengeneza bidhaa nyingine.
Mfano wanatengeneza biskuti za samaki, keki za samaki. Hii yote ni kuhakikisha kwamba jamii inanufaika kupitia mazao yanatoka baharini. Kwa hiyo sisi kama wilaya ya Mkinga kupitia kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu 2025 tunaenda kuisimamia na kuitangaza kauli mbiu yetu ambayo inasema "Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi." Hiyo hiyo kauli sisi kama viongozi na wakulima wetu tuliokuja nao hata huko tulikotoka wanaisimamia na kuitekeleza. Karibu Nane Nane Morogoro. Asanteni sana.